Ripoti ya polisi kuhusiana na tukio alilolifanya Hamza tarehe 25 Agosti mwaka huu. Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Wambura amedai kuwa uchunguzi uliofanywa na jeshi la polisi umebaini kwamba Hamza Mohamed alikuwa gaidi wa kujitoa mhanga. Hamza aliuawa na polisi tarehe 25 mwaka huu baada ya kuwaua kwa risasi askari wanne, watatu kati yao wa polisi na mmoja wa kampuni binafsi ya ulinzi jirani na ulipo ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam. Akizungumza leo Alhamisi Septemba 2, 2021 jijini Mwanza na waandishi wa habari, Wambura amesema uchunguzi huo ulijikita katika mambo makuu matatu ambayo ni kutaka kutambua Hamza Mohamed ni nani, nini kilimsukuma Hamza kwenda kufanya tukio lile na kutaka kutambua mshiriki mwingine katika tukio hilo. Wambura amesema katika uchunguzi huo polisi imebaini kwamba Hamza alikuwa akiishi kisiri huku akiwa amegubikwa na viashiria vyote vya ugaidi. Amekuwa akijifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ambayo kwa kipindi kirefu amekuwa akijifunza mambo ya kigaidi kwa kuangalia mitandao ambayo inaonyesha matendo ya Al-Shabaab na makundi kama ISIS yanayoendelea na wagaidi wengi kujifunza kupitia mitandao hiyo, amesema Wambura. Aidha, Wambura ameendelea kwa kusema kwamba kitendo alichokifanya Hamza kilikuwa ni cha ugaidi na kujitoa mhanga. Na vile vile amesema kuhusu taarifa zinazodai kwamba Hamza aliwashambulia askari hao kwa sababu walimdhulumu madini yake. Wambura amekanusha na kusema katika uchunguzi huo wamebaini kwamba Hamza hakuwa na madini wala fedha katika mazingira yale. Hamza hakuwa na madini wala pesa na hakuwa katika nafasi yoyote ya kumiliki madini wala pesa. Mbali ya kwamba watu wengi wameongea kwamba alikuwa anamiliki migodi ya madini kule Chunya na maeneo ya Makongolosi. Uchunguzi wetu umebaini hali hiyo ya maisha ilikwisha simama muda mrefu, ameongeza Wambura. Wambura ameongeza kuwa taarifa ya uchunguzi huo pia imebaini kwamba Hamza alikuwa kwenye kundi la magaidi wanaoamua kufia dini. Hiyo ndio ripoti ya uchunguzi ya jeshi la polisi. Dondosha maoni yako kwenye comment section.